Kitabu cha Samueli wa pili ile sura ya 17 na sura ya 18. Naam, watu wa Mungu wale hai, tumsifuni Yesu Kristo. Nayo furaha kuwakaribisha katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa neno la Mungu kwa njia ya sauti. Karibuni, tunasonga mbele na kitabu cha Samueli wa pili ambapo leo tutasoma sura ya 17 na sura ya 18. Naitwa Mwalimu Petro, naomba tufungue kwa sala ili tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo unaotupa wakati mzuri kukaa hapa kwa ajili ya kusoma neno lako la uzima. Tunakushukuru Mungu, tunaamini wewe ni mwaminifu, tunaamini wewe ni mtakatifu na hakuna Mungu mtakatifu kama wewe. Karibu Bwana, usimame na sisi hata tunaposoma neno lako ile la uzima. Tuwezeshe kuweza kulielewa, tuwezeshe liweze kujazaa matunda ndani yetu, ili sote tuendelee kujengwa katika hekima ya kimungu na tuendelee kujazwa muhuri wa uzima sawasawa na utukufu wako. Hekima yako tunaomba iamue kwa wingi ndani yetu, ili neno lako liendelee kutufundisha na kutujenga sawasawa na utukufu wa Mungu. Katika jina la Yesu watu wote tuseme amen. Karibuni sana wapendwa, tunasonga mbele na kitabu hiki cha Samueli wa pili ambapo leo tutasoma ile sura ya 17 na 18. Katika sura ya 17 tutaangalia kwa habari ya Hushai anapinza mipango ya Ahithofeli. Pia tutaangalia kwa habari ya Daudi anavukia ng'ambo ya Yordan. Tutaangalia pia Daudi huko Mahanaimu, Absalom anamfuata. Pia katika sura ya 18 tutaona kwa habari ya kushindwa na kufa kwa Absalom. Pia tutaangalia kwa habari ya ziara ya Absalom. Pia tutaona Daudi anapashwa habari ya kifo cha Absalom. Karibuni sana wapendwa, tuungane na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Kumbuka ni Samueli wa pili ile sura ya 17 na 18.
Mlango wa 17. Zaidi ya hayo, Ahithofeli akamwambia Absalomu, niache nichague watu 12,000, nami nitaondoka na kumfuatia Daudi usiku huu. Nami nitamshambulia wakati atakaokuwa amechoka na mikono yake imekuwa dhaifu, nami nitamtia hofu, na watu wote walio pamoja naye watakimbia, nami nitampiga mfalme peke yake. Na hao watu wote nitawarejeza kwako. Mtu yule umtafutaye ni kana kwamba wamerudi wote, na hivyo watu wote watakuwa katika amani. Shauri hili likawa jema machoni pa Absalomu na machoni pa wazee wote wa Israeli. Ndipo Absalomu akasema, basi mwiteni Hushai Mwarki, naye tukasikie atakayosema yeye pia. Basi Hushai alipofika kwa Absalomu, Absalomu akamwambia akasema, Ahithofeli amesema hivi. Je, tufanye kama alivyosema? Kama sivyo, sema maneno yako. Hushai akamwambia Absalomu, shauri hili alilolitoa Ahithofeli si jema wakati huu. Hushai akafuliza kusema, wamjua baba yako na watu wake, ya kuwa ni watu mashujaa hawa, nao wana uchungu katika mioyo yao, kama dubu aliyenyang'anywa watoto wake nyikani. Tena baba yako ni mtu wa vita, hatalala pamoja na watu wake. Angalia, amefichwa sasa katika shimo au penginepo. Kisha itakuwa watakapoanguka baadhi yao mwanzo, kila mtu atakayesikia atasema, kuna machinjo katika watu wanaofuatana na Absalomu. Basi hata yeye aliye shujaa, mwenye moyo kama moyo wa simba, atayeyuka kabisa. Maana Israeli wote wanajua ya kuwa baba yako ni shujaa, na ya kuwa watu wale walio pamoja naye ni mashujaa. Kwa hiyo shauri langu ni hili: Waisraeli wote toka Dani mpaka Beersheba wakusanyike kwako kama mchanga wa bahari kwa wingi, na wewe uende vitani mwenyewe. Hivyo tutamfikia mahali popote atakapoonekana na kumwangukia kama vile umande uangukavyo juu ya nchi. Wala hatutaacha hata mmoja wao, yeye na watu wote walio pamoja naye. Tena ikiwa amejitia katika mji wao wote, basi Israeli wote wataleta kamba na kuuendea mji ule, nasi tutaukokota mpaka mtoni, wala halitaonekana huko hata jiwe dogo moja la mawe yake. Naye Absalomu na watu wote wa Israeli wakasema, shauri la Hushai Mwarki ni jema kuliko shauri la Ahithofeli. Kwa maana Bwana alikuwa amekusudia kulivunja shauri jema la Ahithofeli, ili Bwana alete mabaya juu ya Absalomu.
Ndipo Hushai akamwambia Sadoki na Abiathari makuhani, Ahithofeli amempa Absalomu na wazee wa Israeli mashauri kadha wa kadha, na mimi nimetoa mashauri kadha wa kadha. Basi sasa pelekeni habari upesi, kamwambieni Daudi ya kwamba asilale usiku huu karibu na vivuko vya jangwani, bali asikose kuvuka, asije akamezwa mfalme na watu wote walio pamoja naye. Basi Yonathani na Ahimaasi walikuwa wakikaa karibu na Enrogeli, na mjakazi mmoja alikuwa akienda na kuwapa habari, nao huenda kumwambia mfalme Daudi, maana ilikuwa lazima wasionekane wakiingia mjini. Lakini kijana mmoja aliwaona, akamwambia Absalomu. Basi wakaenda wote wawili kwa haraka, wakafika Bahurimu, nyumbani kwa mtu aliyekuwa na kisima uani mwake, wakashuka ndani yake. Na mwanamke akatoa kifuniko, akakiweka juu ya mdomo wa kile kisima, akaanika ngano iliyotwangwa juu yake, wala halikujulikana neno lolote. Nao watumishi wa Absalomu wakamwendea yule mwanamke mle nyumbani, wakasema, wako wapi Yonathani na Ahimaasi? Yule mwanamke akawaambia, wamevuka kijito cha maji. Basi walipokwisha kuwafuata wasiwaone, wakarudi Yerusalemu. Kisha ikawa baada ya kuondoka kwao, wale wakatoka kisimani, wakaenda wakamwarifu mfalme Daudi. Wakamwambia Daudi, ondokeni mkavuke maji haya upesi, maana ndivyo alivyotoa shauri Ahithofeli juu yenu. Ndipo Daudi na watu wote waliokuwa pamoja naye wakaondoka, wakavuka Yordani. Na kulipopambazuka, hakubaki mmojawapo wao asiyevuka Yordani. Naye Ahithofeli alipoona ya kuwa shauri lake halikufuatwa, akatandika punda wake, akaondoka, akaenda nyumbani kwake mjini mwake, akaitengeneza nyumba yake, akajisonga, akafa, akazikwa kaburini mwa babaye. Basi Daudi akaja Mahanaimu, naye Absalomu akavuka Yordani, yeye na watu wote wa Israeli pamoja naye. Naye Absalomu akamweka Amasa awe juu ya jeshi mahali pa Yoabu. Basi huyo Amasa alikuwa mwana wa mtu jina lake Yetheri Mwishmaeli, aliyeingia kwa Abigaili binti Nahashi nduguye Seruya mamaye Yoabu. Israeli na Absalomu wakapiga kambi katika nchi ya Gileadi. Ikawa Daudi alipofika Mahanaimu, Shobi mwana wa Nahashi wa Raba wa wana wa Amoni, na Makiri mwana wa Amieli wa Lodebari, na Barzilai Mgileadi wa Rogelimu, wakaleta magodoro na mabakuli na vyungu na ngano na shairi na unga na bisi na kunde na dengu na asali na siagi na kondoo na samli ya ng'ombe, wapate kula Daudi na watu waliokuwa pamoja naye. Kwani walisema, watu hao waona njaa, tena wamechoka, nao wana kiu huku nyikani. Mlango wa 18. Kisha Daudi akawahesabu watu waliokuwa pamoja naye, akawaweka maakida wa elfu elfu na maakida wa mia mia juu yao. Daudi akawapeleka hao watu vitani, theluthi moja chini ya mkono wa Yoabu, na theluthi ya pili chini ya mkono wa Abishai mwana wa Seruya nduguye Yoabu, na theluthi ya tatu chini ya mkono wa Itai Mgiti. Mfalme akawaambia watu, bila shaka mimi mwenyewe nami nitatoka pamoja nanyi. Lakini watu wakasema, wewe usitoke nje, kwa maana tukikimbia hawatatuona sisi kuwa kitu, au tukifa nusu yetu hawatatuona kuwa kitu. Lakini wewe uthamani kuliko watu 10,000 katika sisi. Kwa hivyo sasa ni afadhali ukae tayari kutusaidia toka mjini. Mfalme akawaambia, yaliyo mema machoni penu ndiyo nitakayofanya. Basi mfalme akasimama kando ya mlango, na hao watu wakatoka kwa elfu zao na mia zao. Mfalme akawaamuru Yoabu na Abishai na Itai akasema, mtendeeni yule kijana Absalomu kwa upole kwa ajili yangu. Nao watu wote wakasikia mfalme alipowaagiza maakida wote katika habari za Absalomu. Hivyo watu wakatoka waende nyikani ili kupigana na Israeli. Na vita vikatokea ndani ya msitu wa Efraimu. Watu wa Israeli wakapigwa huko mbele ya watumishi wa Daudi, kukawa na maangamizo makuu huko siku ile ya watu 20,000, kwa maana vita vilienea huko juu ya uso wote wa nchi. Na siku ile Huo msitu ukala watu wengi kuliko wale walioliwa na upanga. Na kwa bahati Absalomu akakutana na watumishi wa Daudi, naye Absalomu alikuwa amepanda nyumbu wake, na yule nyumbu akapita chini ya matawi manene ya mwaloni mkubwa, hata kichwa chake kikakwama katika mwaloni huo, akanyakuliwa juu kati ya mbingu na nchi, na yule nyumbu aliyekuwa chini yake akaenda mbele. Basi mtu mmoja akaona hayo, akaenda akamwambia Yoabu, akasema, Tazama, mimi nimemwona Absalomu ametundikwa katika mwaloni. Naye Yoabu akamwambia mtu yule aliyempasha habari, Je, wewe umeona haya? Mbona basi hukumpiga hata nchi papo hapo? Nami ningalikupa fedha 10 na mshipi. Yule mtu akamwambia Yoabu, kama ningalipata fedha 1000 mkononi mwangu, hata hivyo singaliunyosha mkono wangu juu ya mwana wa mfalme. Kwa maana mfalme masikioni mwetu alikuagiza wewe na Abishai na Itai, akisema, angalieni sana mtu awaye yote asimguse yule kijana Absalomu. Na tena kama ningaliitendea roho yake kwa hila, wala hapana neno lolote liwezalo kufichwa mbele ya mfalme, ndipo wewe mwenyewe ungalijitenga. Ndipo Yoabu akasema, siwezi kungoja na kusema nawe hivi. Akachukua vyemba vitatu mkononi mwake, akamchoma Absalomu moyoni alipokuwa akali hai katikati ya ule mwaloni. Kisha vijana 10 waliomchukulia Yoabu silaha zake wakamzunguka, wakampiga Absalomu na kumuua. Kisha Yoabu akapiga tarumbeta, wakarudi watu toka kuwafuatia Israeli, kwani Yoabu akawazuia watu. Nao wakamtwaa Absalomu wakamtupa katika shimo kubwa mle msituni, wakaweka juu yake chungu kubwa sana la mawe. Kisha Israeli wote wakakimbia kila mtu hemani mwake. Huyo Absalomu alipokuwa yu hai, alikuwa ameitwaa na kujiinulia ile nguzo iliyoko bondeni mwa mfalme, kwa maana alisema, mimi sina mtoto wa kulikumbusha jina langu. Akaiita hiyo nguzo kwa jina lake mwenyewe, nayo inaitwa Ziara la Absalomu hata hivi leo. Basi Ahimaasi mwana wa Sadoki akasema, niende mbio sasa nikampelekee mfalme habari jinsi Bwana alivyomlipiza kisasi juu ya adui zake. Yoabu akamwambia, wewe hutakuwa mchukua habari leo, siku nyingine utachukua habari, lakini leo hutachukua habari, kwa sababu mwana wa mfalme amekufa. Ndipo Yoabu akamwambia Mkushi mmoja, nenda ukamwambie mfalme hayo uliyoyaona. Na huyo Mkushi akajiinamisha mbele ya Yoabu, akaenda zake mbio. Ndipo Ahimaasi mwana wa Sadoki akamwambia Yoabu mara ya pili, haidhuru, tafadhali nipe ruhusa nipige mbio na mimi nyuma ya huyo Mkushi. Naye Yoabu akasema, mbona wewe unataka kupiga mbio, mwanangu? Kwa maana hutapata kitu kwa habari hizo unazopeleka. Akasema, haidhuru, nitapiga mbio. Akamwambia, haya, piga mbio. Ndipo Ahimaasi akapiga mbio, akashika njia ya uwandani, akampita yule Mkushi. Basi Daudi alikuwa ameketi kati ya malango mawili. Mlinzi akapanda juu hata darini ya lile lango hata ukutani, akainua macho yake akaangalia, na tazama, mtu anakuja mbio peke yake. Mlinzi akalia, akamwambia mfalme. Naye mfalme akasema, kama yu peke yake, ana habari kinywani mwake. Akaja mbio akakaribia. Kisha huyo mlinzi akaona mtu mwingine anapiga mbio. Mlinzi akamwita bawabu, akasema, angalia, mtu mwingine anakuja mbio peke yake. Mfalme akasema, huyu naye analeta habari. Na huyo mlinzi akasema, nionavyo mimi, kupiga mbio kwake yule wa kwanza ni kama kupiga mbio kwake Ahimaasi mwana wa Sadoki. Naye mfalme akasema, yeye ni mtu mwema, anakuja na habari njema. Ahimaasi akainua sauti yake akamwambia mfalme, amani. Akainama mbele ya mfalme kifudifudi, akasema, ahimidiwe Bwana Mungu wako, aliyewatoa watu hao walioinua mikono yao juu ya bwana wangu mfalme. Mfalme akauliza, Je, yule kijana Absalomu yu salama? Ahimaasi akajibu, Yoabu aliponituma mimi mtumishi wa mfalme, mimi mtumishi wako, naliona kishindo kikubwa, lakini sikujua sababu yake. Naye mfalme akasema, geuka usimame hapa. Akageuka akasimama. Na tazama, yule Mkushi akafika. Mkushi akasema, Nina habari kwa bwana wangu mfalme, kwa maana Bwana amekulipizia kisasi leo juu ya hao wote walioinuka kupigana nawe. Naye mfalme akamwambia yule Mkushi, yule kijana Absalomu, je, yu salama? Yule Mkushi akajibu, adui za bwana wangu mfalme na wote wainukao ili kukudhuru, na wawe kama alivyo yule kijana. Naye mfalme akataabika sana, akapanda juu, akaingia kile chumba kilichokuwa juu ya lango, akalia. Na katika kwenda kwake alisema hivi, mwanangu Absalomu, ee mwanangu, mwanangu Absalomu, laiti ningalikufa badala yako. Absalomu mwanangu, mwanangu.